Karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media. Leo ni Jumatatu tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 13 aya ya kwanza mpaka aya ya 9, aya ya 15 mpaka aya ya 17, aya ya 19 mpaka aya ya 30 na aya ya 33 mpaka aya ya 62. Na somo la Injili natoka katika kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya 8 aya ya 12 mpaka aya ya 20. Karibuni tusikilize Injili. Yesu aliwaambia tena akisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako. Lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi sihukumu mtu. Nami nijapohukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Basi wakamwambia, yuko wapi Baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui, wala Baba yangu hamjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu. Maneno hayo aliyasema alipokuwa akifundisha hekaluni katika chumba cha hazina, wala hakuna mtu aliyemkamata, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapenzi, karibuni katika tafakari ya masomo yetu ya leo. Maneno yatakayotuongoza katika tafakari yetu ni kwamba Yesu ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru halisi ya Mungu iliyoshuka katikati yetu. Ni mwanga ambao unatupa uhai. Kama vile ua kamwe haliwezi kuchanua lisipopata nuru ya jua, ndivyo ilivyo kwetu. Hatuwezi kukua na kuchanua katika maisha ya neema na utakatifu ikiwa tukuangaziwa na nuru ya Kristo maishani mwetu. Yesu ni nuru ya ulimwengu iliyokuja kwetu kutuweka huru, na alifanya hivyo kwa kutufundisha ukweli kuhusu Mungu. Yesu ni nuru ya ulimwengu, chemichemi hai ambapo mwanga wa akili na ufahamu wa masuala ya kiroho hutiririka kutoka kwake. Bila nuru ya Yesu, vitu vyote vinakuwa katika hali ya giza, hata sisi wenyewe. Vitu vyote vinakuwa katika hali ya mateso. Vitu vyote vinakuwa katika hali ya mauti. Yesu anasema, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kristo anatutaka tumfuate kiaminifu, kama vile maaskari wanavyomfuata kiaminifu kamanda wao, watumwa wanavyomfuata kiaminifu bwana wao, na wanafunzi wanavyomfuata kiaminifu mwalimu wao. Basi na sisi tumfuate kiaminifu Bwana wetu. Yesu awe nuru na uokovu wetu. Tumfuate Yesu aliye nuru ya ulimwengu.
Tukimfuata kiaminifu, tutaweza kujua ukweli na tutaweza kuhukumu kwa haki. Suzana na Danieli katika somo la kwanza ni mfano mzuri kwetu wa kusimamia ukweli bila kuogopa makelele ya watu, vitisho vya watu na makundi ya watu wenye nia ovu. Tukiwa katika kipindi hiki cha Kwaresma, tuache mambo yote maovu na ya kijinga ambayo yanafukuza nuru ya Kristu katika maisha yetu. Kwa mfano, matendo ya uzinzi, uasherati, usengenyaji, matendo ya kukufuru na mambo ya ushirikina. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Shemas Joseph Mshumbusi Mkusi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nafanya utume katika parokia Mtakatifu Yuda Tadei Stakishari.